Waziri Mkuu wa Japani Fumio Kishida amenusurika kifo baada ya mlipuko uliofuatiwa na moshi mzito alipokuwa akitoa hotuba katika mkoa wa Wakayama huko magharibi mwa Japani, vyombo vya habari vya ndani vimeripoti mapema hii leo Jumamosi. Waziri mkuu huyo yuko salama salmini na mtu mmoja amekamatwa katika eneo la tukio, shirika la utangazaji la serikali la NHK na vyombo vingine vya habari vya Japani vimeripoti. Vyombo kadhaa vya habari ikiwa ni pamoja na shirika la habari la Kyodo vimeripoti kwamba kitu kinachofanana na bomu la moshi kilirushwa, lakini ilionekana kuwa hakuna majeraha au uharibifu ulioripotiwa katika eneo la tukio. Picha za television zinaonyesha umati wa watu ukihangaika kisha mlio wa mlipuko ukifuatiwa na utoaji wa moshi mweupe. Mtu mmoja amekamatwa katika eneo la tukio katika bandari ya wavuvi ya Saikazaki katika mkoa wa Wakayama ambapo Kishida alikuwa atoe hotuba ya uchaguzi, kwa mujibu wa kituo cha televisheni cha umma cha NHK ambacho kilirusha picha zinazomuonesha mtu akiwa chini akiwa amezungukwa na watu wengine kadhaa huku umati wa watu ukitawanyika. Imeelezwa kuwa mtu huyo amekamatwa kwa tuhuma za kuzuia biashara kulingana na kituo hicho. Mpaka sasa hakuna uthibitisho rasmi uliotolewa mara moja na mamlaka ya polisi imekataa kutoa maoni. Wakati tukio hilo linatokea, muda mfupi tu Kishida alikuwa amemaliza kuonja samaki na alikuwa anahutubia umati wa watu kumuunga mkono mgombea kutoka chama chake cha Liberal Democratic Party LDP katika uchaguzi mdogo ujao wa ubunge. Japani imeimarisha mipango yake ya usalama baada ya mauaji ya waziri mkuu wa zamani Shinzo Abe ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi alipokuwa akizungumza kwenye hafla ya kampeni za uchaguzi mwezi Julai mwaka jana. Naitwa Nambawala. Kwa update zaidi ni kusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.